Alhamdulillahi, tunaendelea ufumbuzi wa magonjwa yasiyotibika. Pamoja na kuelezea baadhi ya maradhi yasiyotibika hospitalini na athari ya kutibiwa kishirikina, bado yapo maradhi ambayo hayatibiki hospitalini na vile vile washirikina hawawezi kuyatibu. Sababu zake zitaelezewa inshallah na kitabu Mujazun Mabna Walakinaha Adhima Almaana. Kitabu kidogo hiki lakini kina fawaida nyingi ambazo zimenukuliwa katika baadhi ya kutub mu'tamad, vitabu tegemezi. Ni kwamba mara nyingi maradhi haya husababishwa na jini aliyemwingia mwanadamu kwa njia ya uchawi, naye lengo lake ni kumsumbua huyo mwanadamu mpaka afe, kwa mujibu wa maelekezo aliyopewa na wakubwa zake wa kijini, na akikiuka huadhibiwa yule jini. Ni kweli mimi mara kadhaa nimeshuhudia watu wanapoteza uhai kwa sababu ya matatizo ya majini. Hapa naomba nikae kidogo. Binadamu anaweza akabeba majini hata 100 mwilini mwake, akakonda kama mgonjwa wa ukimwi, na watu wakaamini huyu ana ukimwi na tiba zote zikadunda, lakini anaumwa majini. Kwa nini asikonde? Majini wana uwezo, kama ni mwanaume kumminya hizi korodani zake mpaka akaona kama zinapasuka. Nilikutana na bwana mmoja, huyu bwana ni rafiki yangu, lakini kawa mchungaji. Lakini kabla ya uchungaji wake nyumani alipitia mitihani hiyo, aliingiwa mwilini mwake na majini 100. Akawa na minywa hizi korodani sana, na mara nyingine alikuwa akiangalia pembeni hivi akijivuta, watu wanasema ashaanza kupandisha majini, lakini yeye alikuwa akinsimulia, akaambia, shekhe, sio kupandisha, nilikuwa nawashwa kofi la maana na almashetani, kwa sababu kwa siku moja nilikuwa nikilazimishwa kufanya seksi hata mara 60 kwa siku, na inawezekana. Mwanaume japo akifanya mara 2 kwa siku ni shughuli. So kitaalamu ni mara moja, ukirejea tena umekopa spams. Zinaenda sehemu nyingi za jointi za mwili. Sasa kwa sababu ni mtandao wa kimajini, walikuwa wana uwezo wa kumfanyisha mara 60 kwa siku, na kwa sababu anatoa spams, basi mwili ukawa unadhoofika. Alibakia rafiki yangu yule kidogo tu ili apate kupoteza maisha. Kwa hiyo majini wanaua, na mimi nimeshuhudia zaidi ya mara moja watu wakifa kwa kesi za mashetani. Kwa maana hizo pia mashetani wanasababisha mtu kuwa kichaa kabisa. Kwa hiyo hata mimi mara nyingi nikikutana na baadhi ya vichaa nasema pengine chanzo chake ni mashetani. Lakini kuna watu wengi wamelala majumbani mwao wamepooza, lakini chanzo chake ni upepo wa mashetani. Kuna kukumbwa na majini, kuna upepo wa jini, ni kesi kubwa mpaka watoto wakawa wanaweseka. Haya yote ni maradhi hayatibiki hospitalini, na mara nyingi ninasema mwili una sehemu kuu tatu na zote zinashambuliwa. Hatukubali kwa mdomo, lakini akili yetu imekubali, na baadhi ya nchi kliniki hizi zipo zinatibu mambo matatu. Baadhi ya nchi kliniki hizi zipo zinatibu mambo matatu. Zinatibu akili, zinatibu mwili, zinatibu na nafsi. Wanakubali katika kliniki zao kwamba kuna maradhi ya mwili, homa, kifua, tumbo. Mtu akipatwa na maradhi haya wanaamini akili haisalimiki, na ndivyo ilivyo. Wanaamini nafsi ama roho haisalimiki. Wewe upate kichwa kinakuuma sawa sawa au tumbo linakukata, akili yako haifanyi kazi tena, unaganda katika kusikilizia kitu kimoja. Unaumwa sawa sawa na kichwa, usiku upati usingizi, roho haipati utulivu. Haya ni maradhi ya kiwiliwili, na haya maradhi yanatibika hospitalini. Maradhi ya pili ni maradhi ya akili. Maradhi ya akili atakayempata, mwili hausalimiki na nafsi haisalimiki. Anaweza akawa anaongea hovyo, kwa hiyo anaisumbua nafsi yake, au akakaa juani, akakaa kwenye mvua, au asile akauadhibu mwili. So ya maradhi ya akili.
Sasa hivi vyote tunakubaliana na kliniki zake ziko. Maradhi ya tatu hatujayasema, lakini yako. Haya ni maradhi ya nafsi, maradhi ya roho, na haya maradhi hata Mtume amempata. Haya yanasababishwa na hasadi, haya yanasababishwa na majini, haya yanasababishwa na vizuka, haya yanasababishwa ni haya maradhi ya giza. Haya hayaonekani kwa macho na hayana dawa za kihospitalini za kifamasia, lakini ukweli wa mambo yapo, na ndio maana baadhi ya madaktari wakimtibu mgonjwa akaona hawaoni ugonjwa na mtu anadhoofika anaumwa, mara husema hembu kama we ni Mkristo, hembu nenda kwa wachungaji kidogo ukaombewe. Kama ni Muislamu, hembu nenda kamtafute mwalimu na shekhe akusomee. Wanajua. Kwa hiyo leo tunazungumzia maradhi yasiyotibika hospitalini, ya maradhi ya roho. Sawa, hata Mtume alimpata, karogwa Mtume, haya hayatibiki hospitali. Kwa hiyo yapo, manabii wanajua uchawi upo, vitabu vyote vya Mungu vimeelezea mambo haya ya wizadi, ya uchawi, haya yapo. Kwa maana hizo tiba zinazofanywa kwa wagonjwa wa namna hiyo ni kafara za kishirikina, yaani zawadi kwa yule jini kwa namna ya kumrubuni, kama vile namna ya rushwa, ili akiuke maagizo ya wakubwa zake na aache kumsumbua yule mtu. Hii ndiyo maana ya kafara ya kishirikina ambayo ni lazima ziwepo zawadi kama kuku, nazi, mbuzi na kuendelea kwa ajili yao hao majini. Kinacholeta tabu hapo ni kwamba huyo jini anayemsumbua huyo mgonjwa huenda amepewa zawadi kubwa sana ili kufanya kazi hiyo, au ameahidiwa zawadi kubwa, mfano amechinjiwa ng'ombe au mbuzi, au ameahidiwa vitu hivyo. Endapo atamaliza hiyo kazi aliyotumwa, nawe utamfanyia kafara ya kuku au njiwa, yeye hawezi kukubali kuvunja agizo la bwana wake. Kwa hiyo hilo hongo dogo sana kwake. Kwa hiyo miongoni mwa matatizo ya kujitibu kishirikina, kufilisika. Yaani unakuta familia haijai kuchinja ng'ombe kwa ajili yao, lakini kuna baadhi ya watu wamepelekwa kwa waganga wa kishirikina. Yule mganga ndo anasema kwa kweli kupitia matatizo yake huyu anahitaji mbuzi, huyu anahitaji kondoo, lakini kuna mwingine huyu simuwezi, anahitaji ng'ombe. Hapo ndo chanzo cha kuuza mashamba. Kuna watu wameuza mashamba ili wakamkague ndugu yao, kwa sababu hongo hili na ni hongo ambalo kisheria halikubaliki. Ndio maana baadhi ya watu huandaliwa hizo kafara na akapandisha shetani wa kijini na asile hivyo vitu kwa vile huona sio kitu cha maana kwake, kwa vile anapewa ama ameahidiwa zaidi ya vitu hivyo. Wengine hupandisha mashetani nyumbani tu, na wakishafanyiwa taratibu za hizo tiba za kupeana zawadi, basi huko kwa waganga hawapandishi, na kama wakipandisha basi hukataa kula hizo zawadi. Shetani yote anapomwingia mtu na kumtesa, kiongozi wake humwekea ulinzi, security, ili asitoke. Yani majini, hata mimi wakati nawatoa mara nyingi anasema shekhe, niko tayari, lakini mimi nitauliwa na nimezuiliwa, nimefungiwa nisitoke. Majini ni vibaraka wa majini wenzi wao. Ili asikiuke maadili ya hiyo kazi, ndipo humfuatilia popote aendapo, ili kumzuia asikubali kupokea rushwa kwa hao waganga wa kishirikina pindi wafanyapo matibabu yao. Ina maana waganga pamoja na ule uganga wao, saa nyingine wanapishana na hao hao majini, lakini wote wapo kundi moja. Ndiyo maana hata mtu afanyiwapo ruqya ya sheria hupanda shetani na akashindwa kuondoka kwa vile amezuiwa na wenzake, pamoja na kwamba mwenyewe atakuwa yu radhi kuondoka, sawa anaadhibika, lakini hushindwa kwa huko kutezwa nguvu na hao wanaomlinda ili asitoke. Hiyo ndiyo sababu inayomfanya mtu asipone hata aumwe maradhi yanayotibika kishirikina. Hata hivyo, katika tiba za ruqya hilo sio tatizo kabisa, hata azingirwe vipi, yapo mambo ambayo huelekezwa na akaweza kuondoka bila ya kumdhuru hao walinzi. Haya yataelezwa insha Allah baada hii, baada ya muda mchache Yataelezwa kwenye kitabu na mimi pia nitayaeleza. Yaani ni hivi, hayo hayana tatizo kwa njia za ruqya. Hata yule jini yule naye yafaa tumpe ulinzi, kwa sababu majini baada ya kuslimu wakiwa katika viwiliwili vya watu pia hutoa msaada ambao msaada wao tunaupokea kisharia. Kwa hiyo almuslimu akhul muslim la yakhadhuruhu, Muislamu ndugu yake Muislamu hawadhuriani. Kwa hiyo jini akiwa mutia, amekubali kutoka, anaomba ulinzi, ni haki yako umpe ulinzi. Mimi zamani za kale yahe nilimsomea binti mmoja arruqya shar'iyya, basi yule jini alidhihiri akapanda, akalia sana, akasema, shekhe, mimi aina yangu tunajifananisha na umbo la simba. Na kweli yule binti alikuwa akipanda anafanya hivi. Yule jini, kwa sababu hapa mbele leo nitafundisha sana darsa, yule anayejaribu jaribu kufanya ruqya basi somo ni hili, na yule mgonjwa atajitipia huko huko, na yule ambaye hatonielewa uzuri au ataona bora nije nimshike kichwa mwenyewe atakuja. Na Ramadhani hatufungi, tunaendelea kwenda mbele. Na Ramadhani hii insha Allahu kheri, kama nitatoka nje ya mkoa huu tutakwambieni, na kama sitotoka pia vile vile mtaona kimya, basi mjue tupo, njoeni. Sasa jini yule akapanda. So tumesomea elimu hizi za kuwatoa mashetani, nikaingia kwenye vifundo vyangu kuanza kufungua hutuba na jini yule. Yule jini akaniambia, ustadhi, mimi naona bora uniache tu niendelee kumtesa. Nikamwambia, kwa nini ya akhi? Kwa sababu kwanza ustadhi, mimi ni mtoto mdogo, bado akili yangu haijakomaa. Nikamwambia, una miaka mingapi? Akaniambia, nina miaka 2000. Nikasema la haula wala quwwata. Hehe, wanaishi sana majini. 2000 ama, aiwa, miaka 2000. Nikamwambia barabara. Alafu akaniambia Abu Huraira namjua, sijui nani namjua. Nikamwambia good job. Kumbe unajua mpaka masahaba wa mtume wewe. Ukubwa wako? Akaniambia kama ili kabati, nikiwa hapa kwako ukubwa wangu kama ili kabati, lakini nikitoka na kuwa kama msikiti. Kuna msikiti wa Markaz ambaye nakuwa saa nyingine na umbile kama ile. Lakini baba yangu, ila anasema baba yake alikuwa marehemu, sijui kilimpata nini akafariki. Anasema baba yangu ana shakili ya simba, akifanya vile vitimbi, kwa sababu jini anajigeuza hivyo, basi na mimi hivyo. Sasa ukoo wetu sisi majini wanakoo 600 karibia na 60 yake. Sasa nasabu yetu tunajifananiza hivyo, na hii ni power kwetu, na kwa na nguvu kweli, hata mtu anayesomea awe mtu wa stronger wa sawasawa. Sasa mimi huyu binti, make binti mashallah alikuwa ni takia, mcha Mungu, mtu wa sunna. Anasema sasa huyu binti ustadhi, mimi nilikuwa nampenda sana, simpendi kwa ubaya, kwa sababu nami nilikuwa nasali. Sasa huyu binti nikamuona anasoma Qur'ani vizuri kweli, binti anasoma Sheikh Kinanda, anasoma Qur'ani vizuri, anaongea Kiarabu vizuri, mcha Mungu, ana tauhidi ya hali ya juu. Mimi nikampenda kwa zile tauhidi zake. Wakawa majini wenzangu wahuni wataka kumharibu huyu binti, mimi nikawa na mgadi, lakini mimi ni jini dume, nikawa namzuia, namchunga kila saa, namtizama, muulize mwenyewe. Maana binti alikuwa akiishi Pemba, aliingia Unguja, aliingia porini akakutana na bonge la joka akakimbia. Alivyokimbia lile joka, likatokea joka jingine, maana lilikuwa chatu takalimeze. Alipita kwenye msitu. Hii sio ndoto sasa, ni hakika. Na binti alikuwa anajua nyoka, maana alitoka kwenda matembezi akaingia msitu pale Unguja, akakutana na bonge la joka likawa lina meza, asema la ilaha illallah. Mara likatokea joka jingine yakapigana, linamzuia lisimmeze. Akaambia ustadhi, lile joka halikuwa joka, alikuwa jini mbaya, ataka kumdhuru huyu binti, na mimi nikatokea nikamzuia. Basi ile kumpenda kusoma ni jini dudu mume, nikajikuta namtamani, nikaanza kumfanyia machafu mpaka usichana wake nimeutoa mimi. Yule jini anasema hivyo. Sasa nimejikuta tu sijui kwa nini, ni ile kukurubia wanawake, nimeshamtamani na nishamfanya mke wangu na ana mimba zangu tatu.
Lakini binti anajikinga kwa Allah dhidi ya mimi, lakini naona kadri alivyozidi kuomba dua kwa Allah, mimi nazidi kuwa na nguvu tu ya kumtesa. Basi mimi bora uniache, naona mimi ubinti kaandikiwa mimi ndo mtihani wake ili aende peponi. Nikamwambia sasa, mwehu mkubwa kweli wewe, na wewe uende wapi kama wewe ndo mtihani wake? Kwa hiyo wewe umekubali kumwasi Mola wako hapa leo, ndugu yangu, inshallah utatoka biidhnillah. Nilimsomea, nilikuwa kila nikisoma naye anasoma, alafu ananiambia ustadhi, mke wangu ana qiraa kizuri kuliko chako, anavunja moyo. Nikamwambia wacha nikuoneshe. Nikafanya sana visomo, akalia akaniambia, ustadhi, sikufichi, tokea tunasomea ruqya hatujai kukutana na kichwa kimepinda kama kichwa chako. Mimi nasalimu amri, narudi katika taa ya Allah. Baadaye tukakubaliana, akanaambia ustadhi, nitakupa msaada wa mambo mawili. Hawa wagonjwa wako wengine kabla sijatoka, hivi vijini jini vilivyowaingia mimi na uwezo wa kuvidhibiti vyote na vitoa vyote, habaki hata mgonjwa mmoja na maradhi, vyote na vikamata na vipiga chini, wanaenda zao. Alafu baada ya hapo niambie mimi madawa gani unayataka nikutajie ambayo yanatuathiri sisi majini. Nikamwambia hebu watoe bwana, wagonjwa wote kila mmoja naondoka. Kweli wakapona wale wagonjwa. Na hii pia ni njia yenye kufaa vile vile. Akaniandikia dawa nyingi lakini sijazifuata. Kisha baada ya pale akanambia, ustadhi, naomba uniongeze kunisomea aya mbili, huwa nimekosea tu, lakini mimi napenda kusikiliza Qur'ani. Nikamsomea jini yule, masha Allah, akamwachia yule binti, yule binti akapona kabisa. Ndio maana baadhi ya watu huandaliwa hizo kafara kama tulivyokwisha kusema. Shetani yeyote kama tulivyosema huwa anawekewa ulinzi, sawa, ili asitoke, na wengi nimekutana na wao. Ndio maana hata mtu afanyiwapo ruqya ya sheria hupanda shetani na akashindwa kuondoka kwa vile amezuiwa na wenzake, pamoja na kwamba mwenyewe atakuwa yuradhi kuondoka. Yani shetani mara nyingine anasema, shekhe, nataka niondoke, basi nipe ulinzi. Huo ulinzi ningeutaja, lakini tutautaja mbeleni. Lakini hushindwa kwa huko kutezwa nguvu, sawa, kama tulivyokwisha kusema. Insha Allahu khairi, tuingie kifungu chengine ambacho kinasema uchawi na watumishi wake, lakini tupate mapumziko madogo, alafu tupate kuendelea tena kipindi kijacho.